Ni roho. Sasa na anasema mwabudu kwa roho. Kumbe vitu vyote vyenye unatoa, utoe vitu vya roho. Amena.
Amina.
Utoe dhabihu za roho zinazofanya nini?
Zinazokubaliwa.
Zinazokubaliwa. Amena.
Amina.
Basi funga na Waibrania 13:15.
Mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Tumalize. Ndio, lakini tutaendelea Sunday, mkuje tena. Ndio sasa nitawafungua vizuri. Hapa ni juu juu tu kwanza ya kukufungua tu, hatujaingia ndani. Kuja tena na tena na tena. Soma haraka haraka papa kwanza. Tusiwache wamehanga.
Waibrania 13,
Juu tunaweza sema hii Biblia mpaka tuijaze hapa. Tuijaze mpaka huku kwa ukuta. Juu ya kusoma kitabu, soma kitabu. Juu ya nini? Roho wa Mungu anafanya kazi. Hatuko kwa ajili ya kushawishi akili za watu.
13, 15.
Soma.
13:15, kitabu ni cha Waibrania.
Usikie sasa sadaka zenye Mungu anataka, zenye Mungu anapenda. Hapo kwa Amosi alisema mtoe tu kwa sababu hivyo ndivyo inavyowapendeza nyinyi. Sasa tusikie yenyewe inampendeza Mungu. So, basi
Basi kwa njia yake yeye,
kwa njia yake yeye Yesu, Yesu ndiye alituambia Mungu ni roho, tumwabudu katika hali ya roho. Petro naye anatuambia tusiviangalie vyenye kuonekana bali visivyoonekana. Ni vitu gani? Mtolee Mungu dhabihu za roho, ndio zile. Sasa basi kwa njia yake yeye
kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima.
yaani
Yaani unasikia pale, tumpe Mungu dhabihu ya sifa. Venye tena tulisoma hii kitabu ya kusema kama mtolee Mungu sadaka za shukurani. Ndio ile sasa tena. Mumpe Mungu dhabihu ya sifa,
daima, yaani tunda la midomo iliungamalo jina lake,
yani tunda la midomo. Sadaka ya Mungu inapitia kwa mdomo. Inaloungama nini?
jina lake.
Jina la Mungu. Wakati unasimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu, unamwimbia Mungu, unamtukuza Mungu, unaomba Mungu, zile ndio sadaka za roho na ndio zenye Mungu anataka.
Lakini
Lakini anakuambia kama utatoa zile, lakini
msisahau kutendeana mema
msisahau kwanza kutendeana wema nyinyi kwa nyinyi na kushirikiana.
na kushirikiana,
Huyu anakosa chakula, unampea chakula. Huyu hana mavazi, unampea mavazi. Huyu ako na shida fulani, mnatatua ile shida. Huyu anahitaji pesa ya kulipa nyumba, mnampea pesa ya kulipa nyumba. Mnatendeana wema.
maana sadaka kama hizi
Unasikia, zile ndio sadaka sasa. Maana sadaka kama hizi hizo ndio zinampendeza Mungu.
ndizo zimpendezazo Mungu.
So wewe unapendezanga mwanadamu ama unataka kupendeza Mungu? Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Aya, amina, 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 amina.